Weka maagano upya na Yesu. Kata, mwambie mimi najiondoa kwenye cheni ya laana ya ukoo. Endelea kuomba tu, iko saa Mungu atakufungua. Kwa tunaposema fanya toba kwa ajili ya dhambi zako, dhambi za wazazi, dhambi za wahenga, ni ili kuondoa kama kuna chochote ambacho kinafuatilia hiyo familia. Maana sikiliza nikwambie, kila ubaya, mwambie jirani yako kila ubaya, mwambie jirani yako kila ubaya kuna roho nyuma yake. Asikudanganye mtu ukaona ubaya ni ubaya tu. Hapana, ubaya wowote unaotendwa na mwanadamu, nyuma ya huo ubaya kuna roho inayosukuma huo ubaya, na ile roho ikifanikiwa inavaa hiyo familia, inavaa hicho kizazi. Na kila wema, kila wema, sema kila wema, kila wema unaoutenda nyuma yake kuna roho. Halo. Kwa hiyo kama mmetenda mema, nyuma ya huo wema kuna roho wa Mungu, kuna Roho Mtakatifu, kuna roho njema ya Mungu ambayo imesukuma huo wema. Na kama utafanikiwa ule wema ukakamilika, maanake hiyo familia inafunikwa na wingu la wema wa Mungu. Kwa kama kuna ubaya uliofanyika kwa babu yangu miaka 72, hilo jambo tulifuatilia lilifanyika miaka 72 iliyokuwa imepita. Nyuma ya ule ubaya wa kuchoma nyumba, kumfukuza mama na watoto, kulikuwa na roho, na ile roho ilifunika kizazi cha yule baba, ikaendelea mpaka pale tuliponyanyuka tukasema hapana, kuanzia leo tumetubu na tumetengeneza. Maana vitu vingine havihitaji toba, vinahitaji matengenezo. Hello. Hebu nikuulize, wale watoto wa huyu mzee, sawa, mimi sikatai, yawezekana babu alikuwa na sababu ya kumfukuza yule mama, hatujui walichotendeana, si ndio? Lakini wale watoto wa huyu babu walikuwa na sababu ya kufukuzwa, walikuwa hawana haki kwa baba yao. Sasa hawa vijana wamekuwa na wamezaliwa wengine, mpaka na wajukuu tumezaliwa, tumekuwa wakubwa, tunarithi mali za huyu babu, lakini kuna damu ya huyu babu inateseka huko, inalia huko. Unategemea bila kutengeneza kuna mafanikio hapo? Halo, sifu Yesu Kristo. Umekosana na mtu ukamsababishia majanga makubwa. Leo huko tunaomba Mungu nisamehe, ninatubu mbele za Mungu, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inirehemu. Tutakuombea, tutatoka majasho yatabadilika kuwa damu. Hautabadilika, katengeneze. Halo? Toba inafuatana na matengenezo. Hakuna toba kama hakuna matengenezo. Labda haujui sasa nini kinakupiga, hujui ni nini kinakupiga. Hapo ndipo uendelee kumlilia Mungu na kufanya maagano na Mungu na kuendelea kutubu sasa juu ya maovu usiyoyajua na kuendelea kufanya huduma mbalimbali kama ambazo tunafanya, kuweka agano na Mungu kwamba Mungu, hata kama huko nyuma kuna mambo yaliyofanyika, lakini sisi kizazi cha leo, kizazi hiki, kwenye nyumba hii tumekubaliana, tumeamua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, na kama kuna uovu wote Mungu tusamehe. Endelea kuomba. Kama kuna sababu lazima yatengenezwe, Mungu atakuja kukufunulia siku moja kama alivyotufunulia sisi. Msifu Yesu Kristo. Hawa wazazi wetu, wahenga wetu walifanya mambo mengi sana. Pengine walitambikia mizimu, kilikuwa kizazi cha kutambikia mizimu. Pengine walienda kwa walitegemea waganga wa kienyeji. Pengine walidhulumu watu. Pengine walifanya mauaji. Hayo yote hayawezi kupotea Kwa sababu nyuma ya hayo yote ipo roho chafu ya shetani. Hiyo roho haifi. Wewe utakufa, lakini uliyetekeleza hayo mambo, roho mbaya itakuvaa na itaendelea na kizazi kingine na kizazi kingine na kizazi kingine. Angalia Zaburi ya 109. Zaburi ya 109 aya ya 14. Zaburi ya 109 aya ya 14.
Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima.
Asante. Uovu wa baba zake ukumbukwe na Bwana, na dhambi ya mama yake isifutwe daima. Uovu wao uwe juu yao daima. Kwa hiyo mpendwa, kama unajua kabisa kwetu kuna jambo hili lilifanyika, lifanyie toba ya kutosha kabla ya Jumatano mbili zijazo uwe umefanya toba. Njoo hapa, wahudumu watakusaidia namna ya kufanya. Hata kama hujui kwamba kilitendwa na nani, lakini umeshahadisiwa, utasaidiwa. Hapa katikati tutengeneze ili ile misa ya uponyaji kubwa inayokuja mbele, tumuombe Mungu kusiwe na sababu ya kuacha kupata kibali cha Bwana. Halo. Rudi nyuma hapo, Zaburi ya 106 aya 6. Zaburi ya 106 aya 6.
Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu. Tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako.
Daudi anapofanya toba aishii kwake wala aishii kwa watoto wake, anaenda nyuma mpaka kwa baba zake waliotoka Misri. Sasa ukirudi nyuma kuanzia Daudi ukarudi nyuma, vizazi vile vilivyotoka Misri, hapo katikati vimepita vizazi vingi sana. Lakini Daudi anatubu kwa ajili ya dhambi yake na dhambi ya watu wengi huko nyuma. Na baada ya Daudi kufanya toba ya kutosha, Mungu anamsaidia Daudi na Daudi anapata kibali machoni pa Bwana. Ni mfalme ambaye alitawala na historia yake haijawahi kufutwa mpaka leo. Ni mfalme ambaye alipata mafanikio mengi mno hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu alifanya toba kwa ajili yake, watoto wake, baba zake na babu zake na babu zake na babu zake. Hatuna katika kanisa Katoliki hatuna desturi sana ya kuongelea laana sana. Sio kitu ambacho kinasemwa sana kwamba babu alifanya, babu akafanya, ikawa ikawa. Lakini tunaiongeleaga kwa namna nyingine. Ndio maana kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki inatufundisha habari ya dhambi zinazolia wapi? Mbinguni. Dhambi zilizotendwa na wahenga zinalia wapi? Mbinguni. Sasa dhambi zinapolia mbinguni, nini kinatokea? Walioko duniani wanateseka. Si laana, sio lazima tuseme neno laana, lakini matendo haya tunapoyazungumzia, unajua kabisa tendo hili lilileta baraka, hili lilileta laana, hili lilileta heshima, hili lilileta aibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tuingie kwenye toba kwa ajili ya dhambi ambazo ziliondoa kibali cha Bwana kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwenye maisha yangu binafsi. Dhambi gani iliondoa kibali cha Bwana? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nikasema simama mahali palipobomoka. Simama mahali palipofanya nini? Bomoka. Mpendwa, mpaka hapo nilikuwa kwenye summary, unajua Sijaingia kwenye somo la leo. Wangapi walikuwepo Jumatano? Haya, wangapi hawakuwepo? Si umeona ni wengi eh? Nisingefanya summary ningekuwa nimewaacha mbali. Hiyo ni kwa faida yako ambayo ukuwepo. Sasa jitahidi Jumatano usikosekane, kwa sababu hatutaweza kufanya summary ya masomo mangapi?
Matatu. Amina. Mpaka sasa tumeshapita kwenye masomo, la leo ni la tatu, si ndio? Sasa hatutaweza kufanya summary ya masomo mangapi? Matatu. Atakayefanikiwa sana ni yule ambaye atafuatana nasi kwenye masomo haya, mfululizo wa masomo haya. Tutakapoingia kwenye misa ile ya kuomba kibali cha Bwana, huyo ndiye atafanikiwa sana, maana kama kuna kitu cha kutengeneza atakuwa ameshatengeneza. Lakini kama ukija leo Jumatano usije, manake kitakachofundishwa Jumatano kitakuchenga, na labda hiyo Jumatano ndio mahali ungepata pointi msingi ya kukusaidia wewe. Sifu Yesu Kristo. Kwa niwaombe sana, Jumatano ijayo usikosekane, kwa sababu tunaenda kumalizia somo la mwisho. Jumatano inayofuata ni misa. Ili misa iwe na faida, lazima utembee na sisi vizuri kwenye mfululizo wa masomo haya. Somo la leo, kumbuka kwamba tunazungumzia kupata kibali cha Bwana. Kupata kibali cha nani? Cha Bwana. Na neno tunalotembea nalo ni kitabu cha Mwanzo sura ya 39 aya 21.
Mwanzo 39 aya ya 21 inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali
akamfadhili, akampa kibali, machoni pa mkuu wa gereza.
Machoni pa mkuu wa gereza.
Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa tunazungumza habari za Yusufu ambaye tunamjua kwamba alizaliwa na mzee Yakobo au Israeli. Kati ya watoto 12 wa mzee Yakobo, Yusufu alikuwa mmojawapo. Lakini alipata kibali tangu nyumbani kwa baba yake akiwa mtoto mdogo. Akiwa mtoto mdogo alianza kuonekana tu machoni pa baba yake kwamba mtoto huyu ni mwema, mtoto huyu ana kibali, na baba yake akampenda kuliko wengine. Ndugu zake wakaanza kumuonea shida, wakaanza kumuona huyu ni shida kwetu. Anapokuwa kuwa Yusufu anatumwa machungani kupelekea ndugu zake chakula, wakataka kumuua, wakasema yule muota ndoto amekuja. Maana Yusufu alikuwa anaota ndoto kwamba ameona jua na mwezi pamoja na nyota 12 zimeinama chini yake. Na Yusufu kwa sababu, na Yakobo akatafsiri ile ndoto kwamba wewe, ina maana ndoto yako mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia. Ndoto ile ikaleta shida machoni na kwenye masikio ya ndugu zake kwamba huyu atakuja kuwa mkuu wetu, huyu mtoto atakuja kuwa mkuu wetu huyu, haiwezekani. Kwa anapowapelekea chakula huko machungani walikokuwa wanachunga ng'ombe zao, walipomuona kwa mbali wasema muota ndoto amefanyaje? Amekuja. Tufanyeje? Tumuue. Tumuue, tubebe nguo zake, twende tumwambie baba ameliwa na nini? Na simba. Wakataka kumuua, wakamdumbukiza kwenye shimo ndefu. Baadaye wakasema tusimuue. Kwa nini tumuue? Tunaweza tukapata hatia ya damu ya ndugu yetu. Tumuuze kwa hawa mafarao wa Misri wanaopita. Wakakubaliana. Sio kwamba Hawa watu kwamba walitumia akili sana wasimue. Hapana, Yusufu ana kibali, hawezi kufa kabla ya wakati wake. Hata adui yako anaweza akawa msaada usife kwa sababu una kibali cha Bwana. Wewe shikilia kibali cha Mungu tu. Ukiwa na kibali cha Mungu, wewe nenda popote, utaona kabisa hapa nilikuwa nife lakini sijafa. Kwa nini? Sio akili yako, sio nguvu zako, kibali cha Bwana kilikuokoa. Halo. Na ndicho tunachotaka hapa. Mungu atupe kibali. Mungu akitupa kibali, tutapita mahali popote, hata kwenye miba tutapita, lakini hautajua umepitaje kwenye miba. Ukifika ng'ambo ya pili utajiuliza nimekanyagaje hii miba. Utapita katikati ya wanyama wakali, hawatakutafuna. Kwa nini? Kwa sababu una kibali cha Bwana. Utaenda kufungua biashara mahali ambapo hakuna mwelekeo wa biashara, lakini utaona biashara yako itaamka, itakuwa kubwa. Watu watajiuliza huyu anafanyaje biashara mahali ambapo hapafanani na biashara. Sio kitu kingine, ni kibali cha Bwana kitakusaidia, biashara inasonga mbele. Utaenda utalima hata mwaka wa kiangazi, wenzako wote mazao yanaungua, lakini ya kwako utafikiri kuna mvua inanyeshea usiku. Kwa nini? Kibali cha Bwana. Utapita kwenye ajali, wakati mwingine wanaweza wakafa wengi, lakini wewe ukatoka mzima. Kwa nini? Kibali cha Bwana. Ukiwa na kibali cha Bwana mpendwa, hakuna kitakacho kusukuma pembeni. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Umeshawahi kuona mtu ambaye anapata ajali, yani yuko anafika mahali inatokea mazingira ya ajali, alafu ghafla ile ajali inamkwepa. Yesu wangu, nimeponaje? Nimeponaponaje? Nini kimeniponya? Unaenda unakutana na watu, yani jamani, mimi sijui nieleze vipi, siwezi kuelezea. Leo ningekuwa maiti mwenzenu, sasa hivi mngekuwa mnaandaa mipango ya kunizika. Uliokokaje haujui. Lakini sikiliza nikwambie, kibali cha Bwana kikiwa ndani yako, hata wakuchimbie shimo ili wakuzike, watazikwa wao, wewe utapita, utajikuta huko mbele. Kibali cha Bwana hakitakuacha uangamie. Kwa nini? Mkono wa Bwana utakuwa na wewe saa yoyote, kila wakati, kila mahali, mkono wa Bwana. Alafu kibali cha Bwana ni cha ajabu sana. Mungu akikileta amekileta. Pamoja na laana zote zilizokuwa kwetu, kwenye nyumba ya baba yangu na mama yangu kulikuwa na kibali cha utumishi wa Mungu, na kimetoka mbali kweli. Mimi sijawahi kuwaza mpaka napata akili timamu naanza kufikiria kuoa. Sijawahi kuwaza kuna siku nitakuwa katekista. Sijawahi kuwaza kuna siku nitakuwa mhubiri. Kwanza hamna mtu alikuwa muoga kama mimi. Mimi nisimame mbele ya watu watano niongee 10, 20, 30, mimi hapa. Hai, sijawahi kuwaza. Mawazo yangu nilikuwa nipate tu hela nyingi, milioni 999. Kweli kabisa ndio nilikuwa nawaza. Niko Mererani huko miaka hiyo, milioni 999 ni mabilioni ya hela sasa. Nawaza Mungu siku utanipa milioni 999. Mpaka nawaambia wenzangu, mimi bwana bila kushika milioni 999 Mererani sing'oki. Sikiliza, yakatokea matukio makubwa ya kuangamiza, sikuangamia. Tukio la kwanza, mwaka wa El Nino. Wale wazee kama mimi mnajua kilichotokea Mererani. Walikufa mamia na mamia na mamia ya watu. Siku hiyo tumeshuka kutoka porini, mgodi uko vizuri, umeshaanza kutoatoa, ndio naziona milioni 999 ukutani pale kwenye mwamba. Nasema ni kesho, ni kesho, ni kesho. Tumeshuka kutoka porini, tumefika Pale Mererani kupumzika siku hiyo, tunapumzikaga weekend. Ghafla nikaanza kusikia moyo wangu nauma. Hichi kitu Mungu alinipa ni zawadi. Mimi kuna kitu nikisikia nisiposali yatatokea makubwa. Tangu simjui Mungu, tapiga tu hata ishara ya msalaba, nitasali salamu Maria. Hii ni zawadi yangu Mungu alinipa. Ghafla moyo unaniuma, nikikumbuka porini moyo unauma. Kila ninapokumbuka porini moyo unauma. Nikamwambia mwenzangu, I say tusipande porini leo. Akanitukana. Si unajua Mererani matusi ni nje nje. Kutukana pale ni kama sala. Msifu Yesu Kristo. Kaniambia tusi kubwa tu siwezi kulitaja. Unataka kesho nije nitukane na wanaume hapa? Yaani maana yake wenzetu wapande, maana Mererani ni usiku nalalaga asubuhi naamka tajiri. Alafu inaweza ikawa hiyo hiyo. Mawe yanatoka mengi na kunatokea mtobozano au njia inapotea. Basi ndio imeisha hivyo. Kama unataka nije nitukane na wanaume mimi hapa kesho na magari yao. Nikamsihi sana, nikamwambia mpendwa, tusiende porini leo. Hakuko salama. Nini hivyo umelogwa na nani wewe Peter? Umelogwa na nini? Rafiki yangu sana tulikuwa tunatanianaga, alikuwa ananiita Mbote. Ni nyimbo ni majina yaliyotokana na nyimbo za Kikongo Kongo huko Kilingala. Sasa kwa tunaitana Mbote. Wewe Mbote, hivi umelogwa na nani? Twende porini, acha ujinga. Nikamwambia siendi. Akapanda akaniambia na kesho usiniombe 100. Nikamwambia sawa, lakini nakuomba usiende porini. Hakusikia, wakaenda porini. Roho inaniuma. Roho inaniuma. Kila nikikumbuka porini roho inaniuma. Sio mtakatifu wakati huo, mimi ni mbaya, mchafu. Jamani, Mungu aliniokota jalalani. Msifu Yesu Kristo.